Kwa ni nzuri na mimi ndio maana umechagua time hapa kuipatia time mbele ya TV yako. Hii hapa inafahamika kama Mcheza Kwao, straight out kwa Star TV, kwa sababu kila ambacho tunachokifanya waga daima na siku zote kimekuwa ni tiba kubwa sana katika ubongo wako. Waga obvious tunakuelimisha, tunakuburudisha, lakini mwisho wa siku tunakufurahisha vile vile. Naamini kwamba leo darasa kubwa utakalolipata ndio itakuwa content kubwa katika Mcheza Kwao. Karibu sana popote ulipo, ni Eddorfabian, ni Star TV, ni Mcheza Kwao. Mwita Lembale hajajoin na sisi kwa sababu nile naye leo ni miongoni mwa watu ambaye kama utakosa nafasi ya kumsikiliza kile atakachokiongea na kumuona, amini kwamba utakuwa umelose kikubwa sana. Karibu. Anaitwa Juma Juma Mwaka. Kama nitakuwa nimekosea mwenyewe atanirekebisha. Dokta, karibu sana leo kupitia Mcheza Kwao bwana.
Nashukuru sana, asante.
Jina lako tumelitamka vizuri, ni Juma Juma Mwaka au Mwaka Juma Juma?
Vyote sawa sawa, vyote sawa sawa.
Yote sawa. Sawa sawa na Dula na Abdalla.
Dula na Abdalla, na ndio maana kwa kifupi naitwa JJ Mwaka.
JJ.
Yes.
Unajua majina ya JJ Doctor nimekuwa ni watu fulani hivi wa kusoka sana, ni watu wa entertainment sana. Entertainment ipo kwako?
Inatokea, lakini kwangu mimi si sana. Napenda entertainment lakini sijashiriki sana kama mimi. Kwa mfano sio mwimbaji, siimbi, sichezi mpira. So kwa kushiriki kwa namna hiyo hapana, lakini kusupport, yes, mimi ni mtu ambaye na support sana entertainment.
So mziki, so mpira, hauna mu entertain Juma.
Mimi nakuwa entertained kwa kusoma sana. Labda naweza kusema hivi, kusoma kwanza, lakini kula vizuri. Yaani ukitaka nifurahi wewe niandalie chakula kizuri, na mimi huwa sili chakula kibaya, na nitafundisha kwa nini. Na
Promise ya kwanza Doctor, hali chakula kibaya, anakula chakula kizuri.
sili chakula kibaya. Na nikisema kibaya namaanisha kibaya kwa kutazamwa, kwa harufu, kwa ladha, lakini pia kwa virutubisho vilivyomo ndani yake.
Okay.
Yaani sili kama hakina vitu, sifa hizo hakina, sili kabisa. Kwa hiyo mimi kula vizuri, yes, ni moja ya starehe zangu.
Basi ulivyosema uli chakula kibaya, kuna watu hapa fikra zao zikaenda kwa chakula cha binadamu.
Hata hicho pia sili kibaya.
Hata hivyo kibaya, mimi nakubali. Kwa sababu nijaribu kuangalia zile kazi zote. Dokta hujakosea. Dokta, karibu sana bwana.
Nashukuru sana.
Sasa hivi unapomtaja Dr. Mwaka ndio limekuwa jina maarufu sana, JJ Mwaka.
Yes. Naam.
Unadhani ni muda gani labda ambao ulijaribu kutumia kuweza kutengeneza hii brand yako ambayo uko nayo au kuweza kulitengeneza jina lako ambalo uko nayo?
Karibu miaka 9 kutengeneza brand ya Dr. Mwaka. Na nakumbuka nikiwa tangu shuleni madaftari yangu yalikuwa yameandikwa Dr. Mwaka. Kipindi hicho my plan nilikuwa natamani kuja kuwa doctor of philosophy. Yaani kabisa ngoja nitasoma nitafika mpaka PhD, then I'll be a doctor. Kwa hiyo nikaandika madaftari yangu ya shule yale Dr. Mwaka. Mpaka leo yapo yale ya darasa la 7, ya form 1, form 2 yapo na yameandikwa Dr. Mwaka. So hiyo chata ilikuwepo na nilikuwa natamani niendelee kuwepo. Lakini kwenye mihangaiko ya hapa na pale nimejikuta nikaanza kutengeneza hilo jina hasa mwaka 2007.
2007.
2007 na likaja kushika kasi zaidi mwaka 2015, 14, 15, 16, 17 likaendelea kukua mpaka leo. Lakini ni kipindi hasa miaka hiyo 9, 2017, 2007 mpaka 2015 pale 16 ndio nguvu kubwa nilitumia kutengeneza hili jina.
Madokta wako wengi. Wewe unadhani kwa nini jina lako likashika kasi na likawa na kasi kweli yani?
Cha kwanza ambacho naweza kusema ni kwamba ni specialization. Niliamua kusimama kwenye kitu kimoja. Yaani though kwenye masomo niliyosoma kuna vitu vingi nilikuwa naweza kufanya, lakini nikaamua nichague sehemu moja, halafu mimi nikawa nikilala nikiamka ni hapo,
Yaani umeshikilia hapo hapo tu yani.
ili sasa hata wakizungumza watu 10 kule watakapogusia hiyo sehemu, yani lazima jina langu liingie katika mawazo yao. Ndicho nilichokifanya. Hamna uchawi niliotumia zaidi ya hapo.
Mara nyingi sana umekuwa ukionekana upo bora katika tiba za uzazi. Tunasemaga kwamba mpaka ukishafika kwenye tatizo umeshaangukia, lazima uangalie ukulijikwaa wapi. Unadhani labda kwa utafiti wako wa haraka haraka katika kuangalia angalia, kwa nini sasa hivi tatizo la uzazi limekuwa ni tatizo sana tofauti na mwanzo?
Ni lifestyle.
Mitindo yetu ya maisha inatupelekea kuugua vitu ambavyo na vyenyewe vinatusababishia matatizo kwenye uzazi. Jambo la kwanza. Kwa mfano, tatizo la kisukari lina athari moja kwa moja kwenye matatizo ya uzazi. Matatizo ya moyo, shinikizo la damu yana athari ya moja kwa moja kwenye matatizo ya uzazi. Matatizo ya hormones kwa ujumla wake kwa wanawake na wanaume yana matatizo moja kwa moja kwenye masuala ya uzazi. Na hayo yote ukiyatazama ni matatizo ambayo yanatokana na mitindo ya maisha, na hasa ulaji, unywaji, tunavyovuta na tunavyokunywa.
Mnakuwa mnatumia sana, tunasema hii mimea asilia ndio imekuwa tiba.
Yeah. Of course.
Labda unadhani mimea gani labda tukihusisha katika aina ya vyakula tunavyotumia katika lifestyle yetu kiujumla inaweza pia kutusaidia hata zile safari za kwenda kwa kina Dr. Mwaka pia zikapungua labda.
Swali zuri. Mimea iko mingi ambayo ina msaada na mingi ni ile ambayo tunaiona kila siku alafu tunaipuuza. Kwa mfano, mboga za majani kwa ujumla wake, na ndio maana hata ukiwa unasoma sayansi ya darasa la 3, la 5, form 1, form 3, tunasema vyakula vinavyoleta vitamins kazi yake ni kuulinda mwili. Kwa hiyo utagundua kwamba majani na matunda tayari ni kinga tosha. Kwa hiyo tungejitahidi kiwango cha ulaji wa mboga za majani na matunda kikiongezeka tu kidogo, tayari tunaweza kuwa na kila sababu ya kuto kuangukia kwenye mikono ya madaktari. Cha pili, ndani ya kwenye mimea kuna mimea ambayo imepewa sifa nyingi ambayo inaitwa superfoods. Kwa mfano Moringa oleifera au tunaita mlonge. Ule mlonge una madini mengi, una vitamins nyingi, una antioxidants nyingi. Yaani ukila majani ya mlonge, labda unga wake ukachanganya kwenye supu au kwenye juisi, unajipatia virutubisho vingi ambavyo ungevipata kwenye majani mengi na matunda mengi. Na hiyo miti imezagaa, inaota hovyo, wala hakuna anayechukua. Kwa hiyo kwa kutumia mmea kama huo au mmea mwingine ambao unaitwa shubiri au aloe vera, ni mmea ambao nao pia umesheheni virutubisho vingi, vitamins nyingi, madini nyingi mengi na kama
Kitu ambacho nilichogundua bwana, kumbe dawa zote ambazo zinatibu lakini ni chungu. Kwa sababu mzigo wa shubiri unaujua, ukija kwenye mlonge unajua, ukija aloe vera unajua. Alafu tumeambiwa kuna dawa inaitwa moringa, sio moringa wa Yanga, ni moringa dawa tunapenda. Kuna kitu ambacho dokta nimeona kiko nyuma yako. Umekuwa pia ni miongoni mwa watu ambao wazuri sana kuzungumzia swala la mahusiano. Kwa nini upendi pia kujipambanua zaidi kwenye kuwa life coach? Kwa nini kule utaki wakati ni kitu ambacho ni talanta ambayo uko nayo?
Okay, mbali ya kuwa ni talanta nilionayo, lakini pia ni kitu ambacho nimesomea, lakini tatu ni kitu ambacho nimekisomea pia kwa vitendo kwa muda mrefu. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mimi ni miongoni mwa watu wachache ambao ni vijana wa umri wangu ambao wanawake watatu.
Una?
Sasa na katika hawa wake watatu ambapo mmoja nimeishi naye miaka 18 sasa, mwingine huu ni mwaka wa 9 sasa, na mwingine huu ni mwaka wa 5. Kwa hiyo hiyo peke yake ni shule tosha kuhusu masuala ya relationships. Yaani hiyo peke yake ni shule. Lakini pia nimesomea masuala ya holistic relationships, na hilo ni somo pana mno, na ndio maana kwa sasa bado sijaamua kufanyia kazi kwenye life coaching kwa sababu ni papana mno, utashindwa kufanya vitu vingine. Nakusudia nikistaff, ambako nakusudia kustaff Mungu akipenda mwaka 2021, ndio nitaenda huko kwa sababu ni vitu ambavyo navipenda, nitafanya tu kama vile sehemu ya starehe. Kwa hiyo nakusudia kuingia huko hasa baada ya kuwa nimestaafu, na nategemea kustaafu mwaka kesho kutwa Mungu akituweka hai.
Kustafu dokta unaofanya au kazi kwa ujumla?
Kustaafu kazi kwa ujumla wake. Yes.
Unastafu wakati bado unadai dokta.
Natamani nifundishe watu kwamba tunatakiwa kustaafu tukiwa bado tuna nguvu.
Okay.
Yaani ile habari ya kusubiri mpaka uzeeke ndio ustaafu, halafu unapata kiinua mgongo, hujui ukifanyie nini, baada ya miaka miwili unakufa. Lazima patokee mtu au watu wabadilishe hii system.
Okay.
Tunatakiwa tustaafu tukiwa bado na nguvu nyingi. Maana yake nini? Tujitahidi kupigana, kutafuta, kuwekeza tukiwa bado vijana, alafu vile vilivyo tulivyowekeza viweze kutuhudumia mapema wakati tunaendelea kufurahia maisha.
Safi, hapo hapo dokta. Una ndoa tatu, una wake watatu ambao wote umeoa kihalali.
Yes. Yes.
Na mimi nilishapata nafasi ya kuweza kupita pita nikafahamu hicho kitu.
Yes.
Na nikaja kwenda deep zaidi nikagundua safi, yani una amani katika ndoa zako. Kama kuna mapungufu ni yale ya kibinadamu ambayo yanapatikana kila sehemu.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Ya kibinadamu ambayo kila sehemu yapo.
Lakini tukijaribu kwenda mbali zaidi kwa sasa hivi katika jamii tunayoishi, unakuta ni ngumu sana labda kwa ndoa za wanawake kama watatu wakawa na amani, yani huyu akawa na amani wa pili, wa pili akawa na amani wa kwanza, wa kwanza na akawa na amani wa tatu. Unadhani kwa nini katika ndoa nyingi ambazo tunasema ndoa za mitala amani inakosekana, lakini wewe kwako amani ipo. Wengine unapiga bao wapi?
Bahati mbaya sana ni kwamba taratibu ambazo huwa zinafuatwa watu kuingia kwenye ndoa za mitala huwa si taratibu sahihi, jambo la mwanzo. Lakini responsibilities, mwanamume kutokuwa na kutekeleza wajibu wake unaomstahili pia ni kosa lingine. Kwa mfano, ili ndoa ya mitala iweze kuwa na amani, lazima unapooa mke wa pili, mke wa kwanza awe na amani kwamba yule wa pili sio threat kwake. Na hilo haliwezekani kwa siku ile. Pale utakapooa lazima atajua kwamba ile imekuja ni threat, kaja kuniondoa, kaja kunitisha, kaja kunichukulia mume wangu na vitu kama hivyo. Ni kazi ya wewe mwanamume na yule mke aliyekuja kuhakikisha mnamuondoa mashaka yule kwa matendo yenu. Mkifaulu, baadaye ana calm down na kumbe sio threat tena, kumbe ni amani. Na unapooa mke wa tatu ni vile vile wajibu wako wewe na yule mke anayekuja ni kuhakikisha kwamba kwa gharama yoyote mnamtoa mashaka huyu kwamba sio threat, ni taratibu zimefuatwa, lakini hakuna aliyekuja kukuchukulia mumeo, hakuna aliyekuja kuyapokonya mapenzi yako, hakuna aliyekuja kuondoa kwenye nyumba yako. Na hiyo sio kwa maneno, ni kwa matendo, na yanachukua muda. Baadhi ya ndoa inachukua mpaka miaka 3, mpaka miaka 5. Mimi nakumbuka mke wangu wa pili, ile mke wangu wa kwanza kuwa na amani naye ilichukua miaka 3 hadi wakaanza kushikana, wanakumbatiana, nakuwa na birthday wananifanyia pamoja. It took 3 years. Lakini yote ni kumprovia kwamba don't worry, hakuna threat hapa kwako. Lakini mke wa pili kuja mke wa tatu pia, kwa mke wa mwanzo ilichukua miezi 8 kuelewa, kwa mke wa pili ilichukua miaka 2. Sasa ubaya ni kwamba issue sio miaka 2, issue ni kwenye hichi kipindi cha miaka 2 unayavumilia yale makorokoro yake, maana lazima anakuwa na reaction na anakasirika, mwingine ataenda kwao, mwingine mtagombana ndani, mwingine atamfuata yule kule akamtukane. Unavumilia kwa kiasi gani kipindi hicho? Hiyo ndio watu wengi wanashindwa, kwamba mwanamume anaoa mke wa pili, mke wa kwanza anachachamaa, halafu na yeye anachachamaa. Sasa unachachamaa nini? Yaani ina maana hukujua, hukufundishwa kwamba ukioa mke wa pili lazima wa kwanza atareact. Kwa hiyo jiandae na zile reaction zake, ujue utazicontrol vipi kwa kipindi hadi pale atakapotulia. Kwa hiyo wengi hawataki hicho. Mwanaume anataka aoe leo mke wa pili, alafu wiki ijayo mke wa kwanza awe ameshakubali. Hiyo haitokei, haipo. Kwa mimi nafikiri labda hapo ndio ninapowapiga bao kwamba mimi naweza kuvumilia reaction za mke wangu wa kwanza wakati akiwa na zile stress za mke wa pili. Naweza kuvumilia reaction za mke wangu wa pili wakati ule ambapo anajiandaa kumzoea mke wa tatu. Na wakati mwingine reaction zingine ni mbaya, hata kuziongea kwenye TV siwezi, lakini zingine ni mbaya. Anaweza akaondoka akaenda kaishi hovyo miezi 9 usimuone, ukasikia vitu vya ajabu, lakini ndio kuvumilia sasa.
Kimahusiano, tuizungumzie kimahusiano zaidi.
Yes.
Kwa nini inakuwa ni rahisi sana kwa mwanaume mmoja kuoa, yani kuwa na wanawake zaidi ya mmoja, alafu si rahisi sana kwa mwanamke mmoja kuwa na wanaume zaidi ya mmoja, yani wakajua na mtu mmoja mitatu?
Okay. Swali zuri. Nafikiri unanipeleka mbali ambako sitaki kwenda. Kuna kitu kinaitwa biblical responsibilities na biblical weaknesses, biblical strength. Yani kuna vile vitu vya kimaumbile ambavyo kwenye Biblia vimo, kwenye vitabu vya wanaoamini Qur'ani vimo, kwa watu wa psychology na sayansi vimo, ambavyo hivyo sio mimi, yani vilishaumbwagwa hivyo.
Vimo.
Tukisema hivyo tunamaanisha nini? Tuangalie kwenye vitu ambavyo havina utashi. Angalia mimea kwa mfano. Mimea iko hivyo. Mmea ambao unatoa mbegu za kiume unaweza kumwagilizia kwenye mimea ya kike hata 30 alafu yote ikazaa. Yaani tayari ilishaumbwagwa hivyo. Nobody can change it. Ukiangalia hata wadudu ambao wako msituni kule, wanyama, ndege, that is how they live. Hakuna aliyewafundisha kufanya vile. Tayari ni maumbile, walishaumbwa hivyo.
Yes.
Lakini sisi binadamu tumeshaumbwa hivyo. Tutajicontrol kwa sababu tunajaribu kuangalia mazingira mazuri ya kuishi duniani, lakini tulishaumbwa hivyo. Na kwa sababu lengo ni kuijaza nchi, na anayepandikiza mbegu ni baba, alipewa nafasi hiyo ya uwezo huo tofauti na aliyokuwa nao mwanamke. Lakini kulingana na mazingira ya kimaisha tuna wajibu wa kujicontrol. Hata manabii huko nyuma walikuwa wanawake zaidi ya mmoja, lakini hapajawahi kuwa na mwanamke aliyekuwa na waume zaidi ya mmoja. Lakini hata katika mahesabu ya haraka haraka, ukiwa na mwanamke mmoja akiwa na wanaume watatu, halafu anaishi nao kwenye nyumba kila siku yuko nao, akipata ujauzito utajua ni wanani.
So tuachie huko. Kwa ufupi ni kwamba niseme ni nature, ni maumbile tulivyoumbwa.
Okay. Ndio simple inakuwa hivyo.
Tulishaumbwa hivi.
Kwa mfano daktari kaja ukajigundua sehemu moja mnafinywa zaidi ya wawili, unaweza ukaendelea?
Sijaelewa.
Yaani sehemu moja mtu anapangeni, yani eda kuna Mwaka, kuna Edo, kuna daktari, unaweza ukaendelea?
Of course wengi wanafanya, wengi wanafanya kwa sababu maalum na malengo maalum, lakini sio kitu rahisi sana.
Daktari wewe kwako vipi?
Kama nataka nikupokonye, yes.
Unaweka msuli.
Yaani naingia pale, alafu natangaza mabomu, naripua, unaachwa na baki mimi.
Safi. Safi sana. Hii ni Mcheza Kwao leo iko bora kabisa kwake Eddorfabian pamoja na Dr. Mwaka. Kuna vitu vingi sana tunaweza kuzungumza, lakini pia kuna mengi sana tunataka tuyafahamu kutoka kwa Dr. Mwaka, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wanazungumza sana, lakini pia miongoni mwa watu ambao pia wameweza kujizolea umaarufu mkubwa juu ya kile ambacho wanachokifanya, lakini pia wana mafanikio vile vile. Hivyo tunapaswa kumtunza kwa sababu hii ndio Mcheza Kwao, na hakika Mcheza Kwao hutunzwa. Basi acha leo tumtunze Dr. Mwaka. Una chochote ungependa kushare na sisi? Namba zetu zipo hapo zina scroll chini ya television yako. Chukua, tupe comment yako, tupe swali lako, alafu utakuja utapata mrejesho vile vile kutokea kwetu. Lakini kwa wale ndugu zetu wa kwenye social networks, tupo tunapatikana Instagram, Facebook na Twitter, kote tukipatikana as Mcheza Kwao Star TV. Kwa YouTube channel yetu Mcheza Kwao Show Star TV Tanzania, unaweza kusubscribe kama bado, then ukapata nafasi ya kuona kipindi hiki kama umechelewa na vingine vyote vinavyokuja. Dokta, tukimzungumzia mwanamke ni kiungo muhimu sana katika familia.
Naam. Naam.
Ni mtu ambaye anahusika kwa uwepo wetu sisi wote hapa tulipo.
Naam.
Kwa utashi wako, utaalamu wako na uelewa wako, unaamini kuna engo ipi kimahusiano na kijamii ambayo mwanamke tunahitaji kumtumia lakini hatumtumii mwanamke katika engo hii?
Swali zuri sana. Kwanza huwa nasema hivi, mwanamke ni katika viumbe bora sana waliowahi kuumbwa na Mwenyezi Mungu hapa duniani. Mwanamke ni kiumbe imara sana kuliko hata mwanamke, kuliko hata mwanamume. Tatizo ni kwamba wamefichwa ule uimara wao. Na jibu la moja kwa moja ni kwamba laiti kama lile tu kazi ya kubeba ujauzito na kujifungua na ule uchungu wake ambao inakadiriwa maumivu ya ule uchungu, zile sekunde chache za uchungu, maumivu yake ni sawasawa na mtu kuchunwa ngozi wakati ukiwa uko hai. Anaweza kuyavumilia kuzaa mtoto wa kwanza, halafu na akatamani azae na wa pili, akatamani azae na watatu. Kama ile kazi tungeipewa wanaume, baada ya mmoja tusingerudia tena.
Wanaume.
Yaani hatuna uwezo huo. Kitu ambacho nachopenda kusema ni kwamba kupitia kwenye holistic nature ya mwanadamu ni kwamba mwanamke ni mzuri sana kwenye masuala ya kijamii. Hatumtumii huko. Namaanisha nini? Leo hii mwanamke anajaribu kutumiwa kwenye masuala ya kiuchumi, kutafuta hela, vikoba, wengi ni wanawake, wajasiriamali sasa wanajitoa wengi ni wanawake. Lakini ukweli halisi katika masuala yanayohusu jamii, tukimtumia mwanamke tutafanikiwa zaidi kuliko tukimtumia mwanaume. Nitolee mfano wa rahisi tu kwenye kampuni kama hii. Tukichukua HR, yule ambaye anadili na rasilimali watu, akipewa ile kazi mwanamke ana uwezo wa kuifanya vizuri zaidi kuliko anavyoweza kuifanya mwanaume. Kwa sababu kwanza mwanamke amepewa uimara wa hali ya juu, lakini kapewa huruma ya hali ya juu. Kwa hiyo anaweza akabalance hivi vitu viwili, akabalance namna ya kuwaongoza wale watu, akabalance huruma yake kwao panapostahili huruma, halafu wakajiona wanafanya kazi, hatoroki kazini, hachelewi, si kwa sababu ya kuogopa, hapana, kwa sababu ya kuheshimu. Kwa sababu mwanamke ana uwezo wa kumfanya mtu akafanya vitu kwa kuheshimu na si kwa kuogopa. Sasa hiyo sio kulea mtoto wake tu, hapana, kuilea jamii nzima, kulilea taifa nzima. Hiyo ni kazi ambayo anaiweza sana mwanamke kuliko anavyoiweza mwanaume, lakini bahati mbaya hatuwatumii kwenye engo hizo.
Okay. Katika kumtumia mwanamke, wewe una wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Naam. Naam.
Wewe unadhani umetekeleza vipi sera hiyo katika kuwatumia wake zako watatu?
Swali zuri. Wake zangu watatu wote, mchango wake katika shughuli zangu za kiuchumi haizidi 25%. Lakini mchango wake katika shughuli zangu za kijamii nimempatia 75% ahendo yeye. Na kwa namna hiyo najikuta ninaishi maisha ya amani sana, kwanza kwa watoto wangu, jamii inayonizunguka, lakini pia hata kwa ndugu na jamaa wa kawaida. Namaanisha nini? Panapotokea shughuli yote ya kijamii, msiba, harusi, kipaimara, kitu gani, Tayari jamii yangu inajua kwamba hiki tusimtafute Dr. Mwaka. Tayari wake zake wanahendo
Tumtafute Mrs pale.
na wanafanya vizuri kwa sababu nimeshawakabidhi jukumu hilo na ninajua wanaliweza vizuri.
Okay.
Lakini hata masuala yanayohusiana na wafanyakazi kwenye shughuli zangu, HR ni wake zangu. Kwa hiyo mimi mwanamke anapoomba kazi ofisini kwangu, hana ile hofu kwamba labda huyu mwanaume atanitaka ndo nipate kazi, sababu mimi sifanyi hicho kitu. Tayari anakutana na mwanamke mwenzie.
Sio dokta, labda wameenda pale wakazuia kidogo, labda sije kaja binti mzuri kuomba kazi hapa, dokta kaishika nini.
Hapana, hapana, hawafanyi hivyo. Hawawezi kufanya hivyo. Wameshafundishwa, wanaangalia zaidi uwezo wa mtu. Lakini pia unajua mwanamke, kuna wakati anamuona mwanamke mwenzie anamhurumia.
Okay.
Hivi ningekuwa mimi niko mtaani natafuta kazi na elimu hii, ingekuwaje?
Ingekuwaje?
Sasa hiyo inasaidia sana.
Kuna kitu kingine kipo dokta sasa hivi. Unajua najaribu sana nikuchimbe kwenye masuala ya mahusiano kwa sababu ni vitu ambavyo sasa hivi tunaona pia vimekuwa vinapurukushani za hapa na pale.
Sawa. Kweli.
Miongoni mwa vitu ambavyo vipo sasa hivi pia ubinafsi, selfishness.
Yes.
Inaonekana sasa hivi tumekuwa tunakosa kile kitu kinaitwa kutendeana.
Yes.
Yaani imekuwa mimi ni mtu wa kutenda sana. Yaani kwa mfano, mimi nataka labda mwenzangu anifanyie 1 2 3. Si ndio? Inapokuja time ya kusema kwamba mimi nikamfanyie tena ile 1 2 3, waga hapo inakuwa kipengele kidogo yani.
Ni kweli.
Ndio maana mwisho siku tunasema tupo kwenye kuhitaji kutendewa kuliko kutaka kutendeana.
Zaidi ya kutenda.
Unadhani haya ni matokeo ya nini yaliyotufikisha huku?
Kwanza kabisa ule msingi wenyewe wa mahusiano hatuujengi, kwa maana ya kwamba hatujui wajibu na haki za wanandoa au wana mahusiano.
Okay.
Mnaingia wewe na mpenzi wako, hakuna anayejua wajibu wake ni nini na anayejua haki zake ni nini.
Ni nini?
Kwa hiyo kuna mtu anadai haki ambazo si zake na kuna mtu ambaye hatekelezi wajibu ambao ni wajibu wake katika mahusiano.
Wake, okay.
Na katika hili napenda niliweke tu vizuri kwamba watu wanaingia kwenye mahusiano bila kuwa na mkataba. Unajua mkataba si lazima uandikwe. Mnakutana, mnaambiana mimi sipendi hiki, napenda kuogelea. Mnadhani mmeshaweka mkataba sawa, kumbe mmegusia vifungu viwili tu vya mkataba.
Okay.
Mmeingia sasa kwenye yale mahusiano, hakuna ambaye anajua halisi huyu hapendi nini, na je, nipo tayari kuishi naye bila hivyo vitu.
Nini hapendi?
Huyu mtu ni mvivu, je, nipo tayari kuishi na mtu mvivu? Huyu mtu ana mdomo sana, je, nipo tayari kuishi na mtu mwenye mdomo sana? Yaani tunaingia mahala bila kujua. Hili ni kosa, na kikubwa ambacho ningependa tufahamu vitu viwili. Kwanza, lazima mjuane kwamba nyie wote sio malaika, nyie ni binadamu na mna mapungufu yenu, na muhakikishe mnajuana mapungufu yenu kabla hamjaamua kuingia kwenye commitment ya relationship.
Okay.
Iko hivi, mimi nilivyofundishwa ni kwamba kwa sababu ni wajibu wangu mimi kuhakikisha well-being nyumbani kwangu inapatikana, chakula, malazi, mavazi na kila kitu. Hata mke wangu aniudhi nini, haya nitatekeleza kwanza. Hayo maudhi yanafuata baadaye. Mwanamke, kwa sababu wewe ni msaidizi, sitaki kwenda mbali, lakini mwanamke aliumbwa kama msaidizi. Msaidizi maana yake deputy. Kama kuna rais, kuna makamu wa rais. Kama kuna mwenyekiti, kuna makamu mwenyekiti.
Yes, yes, yes. Yes.
Mwanamke aliumbwa msaidizi, kwa maana kama baba wewe ni rais, maana yake mkeo ni vice president.
Okay.
Swali ni kwamba je, mwanamke unapoudhiwa na mumeo, mumeo anaposhindwa kutekeleza majukumu yake, wewe unaendelea kuyatekeleza majukumu yako kama msaidizi? Hapo ndio kwenye shida. Kwa hiyo unajikuta mwanaume majukumu yake hatekelezi na mwanamke majukumu yake hatekelezi, na haki kila mmoja anadai, wakati hakuna haki bila wajibu.
Sawa. Ni wakati gani ambao ni mzuri sana kwenye mahusiano, ambao tukiutumia vizuri unaweza kujenga mahusiano, lakini kutokana na ubizi ambao siku hizi tumejivika wanadamu, resi ambazo za kimaisha tuko nazo, tunaukosa huo wakati?
Katika vitu ambavyo relationships nyingi zinakosa, nikwambie, ni ule wakati wa kusikilizana. Tuna wakati mwingi wa kuambiana. Yaani mwanamume anajiandaa mengi ya kusema, mwanamke anajiandaa mengi ya kusema, lakini ule muda mwanaume anajiandaa, acha nimsikilize leo, nikae kwa ajili ya kumsikiliza. Muda huu hebu niutumie kumsikiliza. Hapa ndipo wengi mnafeli. Jengeni muda wa kusikiliza. Mwanamume tenga muda wa kumsikiliza mkeo, na mwanamke tenga muda wa kumsikiliza mwanamume, kwa sababu mwanamume usipomsikiliza mkeo, Ana madukuduku mengi sana, na wakati mwingine ni ya kipuuzi tu, lakini ndio anayo. Sasa usipompa nafasi ya kuyatoa, unaanza kujenga hofu na chuki, na mahusiano yanakuwa hayana ladha.
Jiulize ambao unatazama Mcheza Kwao kwa wakati hapa, ni muda gani au ni dakika ngapi ambazo kwa siku unajaribu kumpatia mkeo kuweza kusikiliza au kujua kile kilichopo katika moyo wake. Lakini pia kama mwanamke jiulize vile vile pia namna gani unaweza kumpatia time mume wako kuweza kufahamu kwamba nini ambacho anachohitaji kuzungumza naye. Wanaume waga unaonaga mwanaume anaweza kaongea muda wowote tu, hata umpe muda usimpe muda, yeye anaongea tu.
Shida ni moja, wakati mwanaume anaongea, mwanamke anakuwa hasikii yale yanayoongelewa, anakuwa anajiandaa, anapanga mashambulizi ya kujibu.
Naye anataka kuongea pia. Yes.
Sasa akipewa nafasi, badala ya kuongea aliyokuwa nayo, anajibu aliyoongea mumewe, yale aliyokuwa nayo yanabakia chini.
Yale ambayo aliyepewa. Okay.
Ifike wakati mwanamume utenge muda wa kumsikiliza wakati hujaanzisha chochote.
Hii ni Mcheza Kwao ikiwa iko so fresh, iko so clean kutokea kwetu Star TV. Nilikwambia kwamba ni combination bora kabisa kwake Edo Fabian pamoja na Dr. JJ Mwaka, straight out kwa Four Plan International. Four Plan Clinic International.
For Plan International.
Four Plan straight out kwa Four Plan International. Time yetu design kama inaelekea kukata, tuna vitu vingi sana tungependa tuzungumze, lakini time sio rafiki sana tukiwa tunaelekea mwisho mwisho. Daktari wa wapi?
Mimi ni mtu wa Kigoma, mimi ni Muha.
Kigoma.
Yes, Muha kabisa kabisa kabisa.
Muha kabisa. Hivi sifa tatu za mwanaume wa Kiha ni
Sifa ya kwanza ni hiyo ya ni watu ambao wanajali sana familia.
zipi? Okay.
Yes, yani Muha anaweza akaiacha familia hapo akaenda kupigana, lakini kwa ajili ya ile ile familia. Yani akavizoa huko akarudisha kwenye familia. Ni Waha wachache sana ambao anaitelekeza familia akaenda kuanzisha familia nyingine halafu akajisahau kabisa. Wapo, lakini ni wachache sana. Lakini sifa nyingine ya Waha ni wapiganaji, yani ni watafutaji sana. Nakumbuka hata pale kwetu Kigoma ulikuwa ukifanya sana kazi unaambiwa wewe Muha nini? Yani ukisema mimi nataka nifungue kagenge hivi sokoni, wewe Muha nini? Yani Waha ni wahangaikaji ambao wako tayari hata kuanzia chini sana, lakini Waha ni wabishi.
Tukitaka kutumia nyimbo ambazo zipo sasa hivi, zilizopo, zilizopita, wimbo gani ambao tukiutumia una muexpress Dr.
Naam. Naam.
Mwaka lifestyle yake? Kwa namna yoyote yani.
Naweza nikasema wimbo mmoja hivi wa Diamond anasema nitarejea. Yes, huu ni wimbo ambao unaweza uka-express sehemu ya maisha yangu. Kwa nini? Nimewahi kuishi katika mazingira yale kwamba namwacha mke wangu nyumbani akiwa hana hata shilingi 10, halafu ninasafiri. Nakumbuka safari moja nilienda nchi za Kiarabu, nilimwachia mke wangu shilingi 3000. Sio mbali sana, juzi tu miaka 2004 nafikiri ilikuwa. Namwachia shilingi 3000 ndio ya matumizi, na kule naenda kukaa miezi 6. Can you imagine that? Lakini naambia mke wangu usiwe na wasiwasi, mimi nakwenda, naenda kutafuta, tutapata. Kwa hiyo nimeshaishi maisha ya design hiyo kwa muda mrefu, lakini nikitazama ule wimbo ni kweli kabisa kwamba wanaume wengi na hasa sisi watu wa Kigoma tuna tabia hiyo. Unajua uchumi umekaa mbali na mkoa wetu. Watu ili ufanikiwe inabidi uende Mwanza, uende Arusha, uende Dar es Salaam. Kwa hiyo wengi tumeishi maisha hayo kwamba mimi naenda kutafuta halafu nitaleta. Kwa hiyo nikitazama ule wimbo, yes, unasimama kabisa kwenye sehemu ya maisha yangu. Maana mpaka leo bado natafuta halafu nitarudi Kigoma.
Ni kitu kikubwa sana ambacho dokta ameweza kukizungumza na kumaliza nacho leo katika Mcheza Kwao, na ndio maana sasa inaleta picha halisi ya kile ambacho nilichoanza nacho mwanzo, nikakwambia kwamba kile ambacho tunaenda leo kukizungumza mimi na dokta kinaweza kuwa chakula kikubwa sana katika ubongo wako, na mwisho wa siku kinaweza kukupush kutoka hapo ambapo upo na ukaweza kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nafahamika kama Dr. JJ Mwaka kutoka Four Plan International. Tuna story nyingi sana leo tumeweza kupiga mimi na yeye juu ya afya, la kikubwa yeye miongoni mwa nyimbo ambazo zinatafsiri picha halisi ya maisha yake nitarejea kwake Diamond. Niambie wewe, wimbo gani ambao unatafsiri picha halisi ya maisha yako? Kodi zetu unazo. Doctor, thanks for your time.
Na nashukuru sana.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Next time nikikukaribisha naomba usisite, kwa sababu tuna vingi sana tunaendelea kuhitaji kutokea kwako.
Sijali, nitafika. Ni kweli, ni kweli.
Salamu nyingi kwa Four Plan International.
Nashukuru sana mimi.
Hai.
Haya.
Edo Fabian, Dr. Mwaka, Freddy Sike alisimama nyuma kamera, Emmanuel Sweta katika walili wa picha. Leo tumemaliza, next week tena ungependa umuone nani? Nipe comment yako, ni kitu cha msingi sana. Thanks for your time.